ZERO TO 100.
Lo, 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 lo. Naitwa Bwaka. Oh, maji ya shingo mwenzako na tapatapa, mimi na wewe mpaka kifo, milele siwezi kukwacha, na siku nikipiga bingo na sisi twamie Tabata, usijeleta mazingzong zingzong kawateja nkadata.
Tata. Eti ni nani?
Oh, ni wewe unayefanya nijisikie nipo juu kwenye hii dunia, ni wewe unenifuata wakati sina kitu nanivumilia.
Ni nani? Ah ah. Uh-huh.
Ndindindiki baba na kujazia, mwenzangu usinipe kidogo, penzi usije nipimia, kaja nipa robo robo, kama nikikosa tulale bila kula bebi. Mimi nawe kila siku mandondo dona la kupima. Mimi nawe na wazikurujero mambo ya tatiki wewe.
Ni nawe.
Mimi nawe ni kweli nakupenda, nisubiri please. Mimi na wewe.
Na wewe. Yo, mambo vipi? Mimi naitwa Chucks Official na ni 0 to 100. Allow me to introduce his self. He goes by his name Bwaka.
Nakuaje mzee?
Kama kawa mzee wangu, tuko vizuri?
Kama kawa. Tuko fresh kabisa.
Ah, noma, kwanza tumeanza na gitaa fulani hivi.
Shukrani.
Noma sana. Hivi magitaa ya shilingi ngapi mzee baba?
Shukrani sana. Gitaa inatokana na bei na bei kutokana na pesa yako. Kwa magitaa unakuta 200,000, 150,000, 300,000 na kuendelea.
Mm.
Kutokana na wewe uwezo wako ulivyokuwa ndivyo unaweza kupata gitaa.
Mm. Na inakuwaga pengine inakuwaga ubora wake unategemeana labda na bei uliyonunulia au utakavyonunua vyovyote vile, ile bei ya chini ya juu, ni ubora ni ule ule.
Ubora wa gitaa kwanza unatokana na material iliyotumika kutengeneza. Ina maana kuna magitaa mepesi kwa sababu hizi ni mbao.
Mm.
Kwa mfano kama hizi ni mbao.
Mm. Mm.
Kuna magitaa mepesi ambayo pia wepesi wake inakuwa rahisi kuharibika, lakini pia kuna magitaa ambayo magumu na ni mazito kutokana na imetumika mbao labda ya aina fulani.
Mm.
Alkadhalika pia na sound unayoipata.
Mm.
Sound hii gitaa lingine pia na sound yake tofauti.
Mm.
Lakini zaidi na zaidi na material pia uliotumia kutengenezea.
Mm.
Yes.
Ilikuchukua muda gani mpaka ukaona kabisa kweli mimi najua kupiga gitaa sasa hivi?
Mimi hamna siku ambayo ilitokea mimi nikajua kwamba najua kupiga gitaa, ila isipokuwa mwalimu wangu alikuwa ananipa moyo kila siku.
Eh.
Kwa sababu mimi hata leo nikirudi kwa mwalimu wangu kuna vitu najifunza najiona bado.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Ah, kwa mwalimu ndo anaendelea kufua kila siku mpaka
Kila siku najifunza.
sio wasanii wote hujua ambao wanaweza kutumia vyombo kama hivi gitaa. Mwingine anakuambia mimi naweza kuimba tu lakini sifanyi vingine vyote. Hichi ni tuseme ni kitu ambacho Mungu amekupa wewe special.
Yes, kabisa. Kwa sababu unajua kwanza kuna tofauti ya msanii na mwanamuziki.
Mm, kweli.
Ya, unapozungumzia msanii, mtu yote anaweza kuwa msanii, lakini sio kila mtu pia anaweza kuwa mwanamuziki, kwa sababu msanii, kuna msanii wa maigizo, kuna msanii wa kuimba, kuna msanii wa kuchora, kuna msanii wa uchezaji.
Mm. Kweli. Msanii wa kuchora. Mm. Mm.
Lakini mwanamuziki unapozungumzia, maana yake mwanamuziki ni mtu ambaye anafanya muziki, na kufanya muziki sio kuimba, hata kupiga chombo pia.
Mm. Mm.
Yes, kwa hiyo mimi kama Hamisi nina nafasi mbili nabeba.
Mm.
Na nafasi ya kupiga chombo pia na nafasi ya kuimba.
Mm.
Alkadhalika huyu Hamisi anaweza kawa msanii lakini pia ni mwanamuziki.
Mm.
Kwa hiyo kwa mfano wasanii wa hapa nyumbani Tanzania wangepata nafasi zaidi wangejifunza na kupiga vyombo, kwa sababu kuna wakati mwingine tunaona kaka zetu na dada zetu waliotangulia wanapata nafasi za kwenda kimataifa zaidi kwenda kufanya show.
Mm. Mm. Mm.
Kuna baadhi ya watu Chucks ukienda kuwaimbia mziki unaimba, nasema wote piga kelele, watu wakusikilize.
Mm. Mm. Watu hawakuelewi.
Kuna watu wameelimika, yani kuna mtu huwezi kumwambia piga kelele au nyosha mkono juu.
Mm. Mm.
Kuna watu wameelimika wanataka watulie.
Mm.
Mtu ametulia kama hivi anapata kinywaji au anapata chakula na burudani zinaendelea.
Wanasema lakini mziki huu wa kubembeleza sana, yani sio wa kibiashara. Huu wa makelele, twende kushoto kulia, rusha mchanga, wanasema huo ndo wa kibiashara na ndo unaolipa zaidi. Wewe kwako unaichukuliaje?
Unajua kila mtu ana mtazamo wake kwenye kusema kila kitu, na Mwenyezi Mungu alivyotumba sisi binadamu hatujatimia kwenye kutazama vitu au kwenye kuona.
Mm.
Kuna mtu anauza machungwa lakini anasema machungwa ndio inalipa kuliko kuuza karanga, na muuza karanga pia anakuambia karanga inalipa kuliko madafu.
Mm. Mm. Mm.
Kila mtu na kitu chake alichokizoea na kila mtu na vitu vyake. Kwa mfano, tunajifunza kwa wenzetu waliotutangulia. Kuna wasanii wakubwa kwa Ulaya wanaimba tu kwenye magitaa tu, yani wana muziki wa makelele na wanapata pesa nyingi kuliko sisi ambao tunapiga makelele.
Mm.
Kwa hiyo muziki ni muziki tu, kwa sababu kila mmoja kama anakifanya kitu chake na avunje sheria nchi yake au sheria husika na kinampa riziki, basi ni sahihi.
Mm.
Yes.
Leo hii hapa ukiwa kwenye pita pita zako afu ukasikia, ah, mimi sio BSS, inakuaje? Inakukumbusha nini hiyo mtu akikuita, ah, mimi si BSS, au kukutana naye kwambia, ah, hivi mwanangu nakumbuka kipindi kile mwanangu BSS pale ulikuwa unakamua sana, sema ulikuwa unatia sana huruma yani.
Yeah, watu wengi wanaongea hivyo, alikadhalika unakuta wakiniita hivyo Hamisi BSS, mimi najisikia furaha sana kwa sababu wananikumbusha BSS.
Mm.
Ukilinganisha hakuna mtu mwingine ambaye anaitwa BSS. Sijui nani anaitwa Hamisi BSS. Tunaona tuna watu wetu ambao wametutangulia, kina Peter Msechu, kina itu Peter Msechu BSS, kina hiyo anaitwa nani Utachilambo, kina Kayumba, ndugu zetu kina Sarafina, tuna mifano hai kina Kalajelema, watu wengi sana kina Bruce, lakini hawaitwi labda fulani BSS.
Yeah. Mm. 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 Yeah. Bruce Africa.
Mimi tu peke yangu naitwa BSS.
Yupo pia Razaki BSS.
Lakini nani anaonekana? Sasa si ndio jamani?
Ehe.
Hamisi ndio, sio kwa ubaya, ila yeye ndo anaitwa sana kuliko wengine.
Mm. Yeah.
Wapo wengi na wengi wameanza kujiita baada ya mimi kuitwa Hamisi BSS.
Mm. Yeah.
Yes, wengi walijiita hivyo, na itoshe tu kusema Bongo Star Search ni nyumbani na ndio wametutengeneza wao.
Mm. Mm.
Leo tumefika hapa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawashukuru pia kwa nafasi yao.
Mm. Mm.
Yes.
Kama ulivyosema hapo, ulikuwa unajivunia sana na ulikuwa unapenda watu kukusikia na kuita Hamis BSS. Mwanetu pia naye kashinda bwana mwaka jana Razaki, naye akajiita Razaki BSS. Sasa hivi kwa hiyo sasa hivi mko wawili. Kuna namna kama ilikushtua hivi, ah, huyu jamaa mbona tena anakuja kuna jina langu?
Mimi BSS haina mwenyewe. Unajua BSS watu wanadhani labda BSS labda ya Madam Rita, BSS ya nani?
Eh. Mm. Mm.
Hapana, BSS haina mwenyewe.
Mm.
BSS ni platform ambayo inaweza kumsaidia kila mmoja.
Mm.
Tunaona Bongo Star Search tofauti na uimbaji tu, lakini inasaidia jamii kwa njia nyingi tofauti.
Mm.
Lakini pia tunaona Bongo Star Search imeajiri vijana ambao wanajipatia ajira kupitia pale, lakini pia inainua vijana kutoka mtaani.
Mm. Mm. Mm.
Kina Hamisi tumewajua kupitia Bongo Star Search.
Eh.
Sawa sawa hapo tunapozungumza leo 0 to 100 haina mwenyewe, si ndio?
Kweli.
0 to 100 haina mwenyewe, kila mtu anaweza kupata nafasi akazungumza akafanya interview.
Mm.
Kwa hiyo mimi haikunishtua.
Yeah. Mm.
Yeah.
Vipi simu zinaita lakini?
Za nani sasa?
Sasa hata au kumpongeza kwa ndugu yako kwamba hongera bwana umeshinda.
Bahati mbaya sana na wao wakipata nafasi wanahisi na wao pia ni wakubwa. Yeah, hiyo ni bahati mbaya sana.
Kwa hata kusema kwamba
Wengi waliopita kabla yetu au nyuma yetu sisi, na wao wanahisi wakishapata nafasi na wao ni wakubwa.
mm. Mm.
Ingawaje ni wakubwa kwa nafasi zao, lakini alokutangulia amekutangulia tu.
Mm.
Ile mimi siwezi kusema eti na ujua muziki kuliko walionitangulia, nitakuwa nadanganya.
Yeah.
Yes, kwa hiyo na wao pia wanakuwa na wakati wao, na wao pia wanakuwa na washakuwa na mabawa yao, wapo kwenye anga zao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa nafasi hiyo, lakini pia Mungu tu aendelee kuwa support.
Eti tunashukuru kwa nafasi hiyo.
Yeah.
Ah, imenisikitisha sana. Yaani sana inaniambia kwamba kumbe hawa wanaokuja sasa hivi wakishinda nao wanajikuta tayari washakuwa ni mastaa na wasahau nyie kwamba ndo wakongwe.
Sasa unajua kila mtu na nani na nafasi yake.
Mm.
Unajua Chaksi, kuna mtu anasema kwamba akipata huwa hakumbuki watu, na kuna watu pia Mungu amewajalia wakipata wanakumbuka watu wengine.
Mm.
Kwa maana kwamba kuna hata watu wengine tunaona wanamzungumzia vibaya Madam Rita, wanazungumzia vibaya kina Master J na Bongo Star Search kiujumla.
Mm. Mm.
Lakini mimi siwezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu mimi nina akili timamu zaidi na ninaelewa.
Mm.
Kwa hiyo sio lazima sana eti watafute watu wengine, kwa sababu hata na mimi pia huenda sikuwatafuta watu wengine pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yes, wako sahihi.
Mm. Niambie moment ambayo day one siku hiyo umeamua mwenyewe, akili zako zimekwambia wewe sikiliza, leo tunavaa kitopu, tunapiga picha, tunaposti. Alafu bi mkubwa akaona na akasikia. Ilikuwaje?
Unajua kuvaa kitovu umenifurahisha sana. Mimi nawaambiaga watu kila siku,
Mm.
haya maisha ni magumu sana huko mtaani.
Mm. Yes.
Lakini pia watu wengi tunatamani tukuone tu Chaksi ukiwa umefanikiwa.
Kweli.
Hatutaki kujua kwamba umehangaika vipi, umefanyaje, umefanyaje.
Mm.
Mimi sijali. Yaani wao wakinitukana kwenye mitandao mimi nimevaa kitopu, Mimi sijali kwa sababu mwisho wa siku nikifikwa na njaa hata nikiwapigia simu niwaombe 2000 watu wanisaidia.
Mm. Mm.
Na wakati mwingine pia hata nikiwa na shida watu kusaidia. Kwa hiyo mimi nishawahi kwa mwanamke wangu mzungu.
Mm. Namkumbuka yule Mjerumani yule.
Naelewa. Jamani, nani asiyotaka utamu wa mzungu? Kweli kwa sababu unajua kwanza kuwa na mzungu ni kama tunu, ni kama baraka. Watu tu waelewe hicho kitu.
Mm.
Kwa sababu sio kila mmoja ana nafasi kuwa na mzungu. Inawezekana ananiangalia amkini hajawahi kuwa na mzungu.
Mm.
Kwa hiyo mimi niwe na mzungu leo hii, aniambie nifanye hivi, mimi nani wa kupinga?
Mm.
Siwezi kumpinga mzungu.
Kwa siku ambayo umeachana na mzungu ilikuuma sana na ilikuumiza sana kwa sababu sio kila mtu anaweza kuwa na mzungu Hamisi.
Sio kila mtu anaweza kuwa na mzungu, na wazungu ni watamu tu sana. Yaani jamani,
Oya, wazungu ni watamu. Ehe.
wazungu jamani, wazungu ni watamu sana.
Eh.
Na kama mtu anaprove mzungu sio mtamu, basi alimkuta yeye hajui mambo.
Eh. Eh?
Lakini ukimkuta mzungu anajua mambo, huwezi kuwataka ndugu zetu.
Eh. Kwa hiyo kumbe ilikuuma sana ulivyoachana naye.
Kiasi chake, lakini haiwezi kuniuma sana kwa sababu tunajua tena wanasema hawezi kuuma sana kama njia ushazoea kupita au ushazoea kupita kila siku, ukiwa mbali nayo haiwezi kukuuma sana.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Ah! Sema marafiki zako Hamisi ni watu aina gani? Wao wanaonaga saa nyingine unakuwa na wasanii wenzio, saa nyingine ma comedian, akina Stan Bakora.
Mimi marafiki zangu wengi hawaimbaji.
Mm.
Marafiki zangu mimi wengi sio waimbaji kwa sababu ukikaa na waimbaji wenzio mara nyingi wanaoshauri kweli au wanaokuambia kitu cha maana ni wachache sana. Wengi wanakuwa na mitazamo yao na wengi huwa wanawaza na kwa zao. Marafiki zangu wengi ni comedians, unakuta watu ambao wanafanya vitu vingine.
Mm.
Mfano mimi rafiki yangu Stan Bakora, rafiki yangu kina Chadi Talent, kina Tex Dula, sijui kina Azaboy, kina Mtumishi Obama. Ndio marafiki zangu sana ambao nakaa nao mara kwa mara.
Mm.
Lakini wale hawaimbi unakuta.
Mm.
Kwa hiyo wao hawawezi kuwa wanafiki.
Chadi Talent anaimba lakini pia.
Siku hizi hataki kuimba, ameamua tu kufanya ile nani.
Hataki kuimba? Mm.
Anaimba vizuri sana lakini anasema nitaimba bado, nitatoa nyimbo bado kwanza.
Mm.
Kwa sababu ukikaa na wale watu watakushauri vitu vizuri ambavyo msanii mwenzako hawezi kukushauri.
Mm. Siku ambayo ilikuwaje, siku ambayo mmekaa wewe TX Dula na Chadi Talent mkasema da, sema tukianza tukiwa tunachekesha huko tunaimba, mimi siku napiga gitaa, mbona kama kitu, afu mkashuti ikaondoka. Ilikuwaje? Nani alitoa hiyo idea?
Kwanza idea mara nyingi Chadi ndo anakuwa anawaza vitu ambavyo anaweza akatoa akasema Hamisi, akanipigia simu, njoo tuwaze kitu, tukawa tumekaa tunawaza. Sasa TX Dula ndo mtu ambaye ukikaa naye ana mawazo ya ajabu sana.
Mm.
Anaweza akamwambia wewe ukileo usichati.
Mm.
Au unaweza kuwa unapiga story afu yeye akawaza kitu kikubwa sana kwenye story yako. Kwa hiyo mara kwanza tumekaa mimi na Chadi tukawaza, lakini Dula pia amekuwa mtu ambaye anatuchangia mawazo. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo mara nyingi tukikaa na Dula, tukikaa na Chadi tunawaza vitu vikubwa sana, lakini kwa mara ya kwanza tulikuwa tu kama masiala tu.
Mm.
Na mara nyingi zote huwa tunazishoot kwenye masiala. Hakuna siku moja tumesema ndo serious sasa hivi ndo
Mm. Kwa hiyo mnapokaaga hivi mnakuta mnaimba yani kwamba yani freestyle ile.
freestyle tu, tunaimba tu, tunawaza.
Mm.
Na wakati mwingine pia inawezekana hata tukamwambia, fanya kama hatushoot kama tunaimba.
Mm.
Unakuta tumeimba kitu kimekuwa cha maana.
Mm. Hivyo inakuuma kiasi gani pale ambapo unaona da, mimi kuimba najua, gitaa napiga, sauti ninayo, alhamdulillah muonekano wa sasa hivi unao, eh?
Hela ndo sina.
Hela ndo hauna. Alafu unakuta mtu tu labda katoa ngoma yake moja, alafu imeondoka. Kwanza unamjua yeye kila sehemu, alafu wewe unaimba kinoma, gitaa unapiga ili key zote unazijua. Waga inakata kiasi gani?
Unajua wewe nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi nasema kila siku kufanya kazi Chaksi haikufanyi mtu ndo kupata hela, ila kazi ni sababu tu ya kufanya mtu kupata hela.
Mm. Mm.
Kuna mfano wengi mimi wamenikuta au nimewakuta labda kwenye tasnia, wamekuja tu nyumba zao mbili tatu, na watu siku hizi wana magari, wana maisha mazuri, wanakula vizuri, wanaishi vizuri.
Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku haya maisha Chaksi, anayetoa riziki na kila kitu ni Mungu.
Mm. Mm.
Yani sisi binadamu tunaishi, lakini mwenye kila kitu ni Mungu. Kwa hiyo mimi Waislamu tunasema inna Allah masabirina.
Mm.
Tusiache kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu mwenye kusubiri yupo pamoja na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Tusubiri tu kwa sababu kuna watu waliofanya kazi miaka 10 na hawakupata, lakini mtu akaja kwa wiki mbili tu akawapita watu wa miaka 10.
Mm. Mm.
Elewa vizuri. Maana yangu ni kwamba kibinadamu kila mtu kama umeumbwa una roho na una akili timamu, lazima iwe inakushtua kidogo, ikana Mungu vipi, mimi mbona hivi? Lakini Subira.
Mm.
Subira na kitu kikubwa, kuendelea kumwomba Mungu bila kuchoka.
Mm. Bila kuchoka.
Yes.
Hivi nafikiri kipindi kile ambacho Harmonize anasema anataka kusaidia, ingekuwa vile kama ambavyo alikuwa amepanga na ilivyokuwa amewaambia Watanzania kwamba anataka kusaidia na uwe pale KONGE GANG. Sasa hivi ungekuwa wapi?
Yaani mimi kama Harmonize angenisaini kwanza, yani sijui ningekuwa wapi.
Mm.
Ningekuwa mkubwa sana na ningekuwa msanii ambaye anafanya vizuri zaidi ndani na nje ya Tanzania. Lakini pia ningekuwa msanii ambaye nasaidia sana, ningesaidia sana jamii.
Mm.
Unajua mimi nasemaga kila siku, sijui kwa nini Chucks, mimi leo acha niongee kitu. Mimi hapa mimi nisha kufikiria kitu kimoja.
Mm.
Hamisi BSS maneno yake mengi au vitu vyake vingi vitaishi baada mimi labda nikiwa sipo tena au nitakuwa nimekufa wakati huo.
Mm.
Kwamba maisha haya ni mazuri ukiishi ukiwa na furaha, lakini maisha ni mazuri zaidi watu wengine wakiishi wakiwa na furaha kwa sababu yako wewe. Yaani leo Chucks haijalishi una ukubwa gani au una udogo gani, lakini jaribu kusaidia watu ili mradi siku moja hata ukiondoka watu wakuhadithie kwa wema.
Mm.
Wewe uwe umeacha doa kwenye nafsi za watu. Kwa mfano, kuna wasanii wengi ambao wana uwezo. Saidia watu. Unajua kusaidia mtu sio lazima umpe pesa, hata mawazo. Saidie mtu kwa sababu hatujui kesho yetu. Sisi binadamu tunaishi mara moja.
Mm.
Sisi tunakufa Chucks, na tukifa turudi tena duniani. Bahati mbaya sana watu wengi wanakuwa wana nafasi, wamejaliwa pesa na kila kitu, hata uwezo wa ushauri, lakini huwa hawashauri wenzao.
Mm.
Wakati mwingine kuna vijana pambana sana huko mtaani kutafuta hizi nafasi za kuongea au za kuonekana kama hapa, lakini watu ambao wenye nafasi wanawabania watu kutokuwapa.
Mm.
Yaani mimi natamani siku moja watu wangekuwa na uwezo, kila mwenye uwezo wa kusaidia kila mtu, kwa sababu mwisho wa siku hatuwezi jua nani anakuja kubeba jeneza lako Chucks.
Mm.
Nani atakayeweza kuchukua mchanga na kufukia kwenye kaburi lako? Humjui, humjui kabisa.
Mm.
Kwa hiyo saidia kila mmoja ukiamini kwamba wewe duniani unaishi siku moja na utakufa.
Mm.
Yaani leo hii nafasi sisi tunaongea hapa sasa hivi ndo tunaongea, lakini hatuna uhakika kama baadaye au baada ya dakika 10 tutaweza tena na kuongea kama hivi.
Mm.
Kwa hiyo binadamu kwenye kuishi na kufa, kwenye uhakika zaidi ni wenye kufa kuliko kwenye kuishi, kwa sababu iwe isiwe utakufa.
Mm.
Kwa hiyo kama utakufa, tengeneza stori nzuri, watu wanakuhadithia kwa mazuri kwamba da, mimi Chucks leo amenifanya niwe hapa. Zile ni baraka tosha, kwa sababu mimi naongea hivi, vijana wengi sisi hatuendi misikitini wala makanisani, iko hivyo hivyo, hatuendi misikitini wala makanisani, hatutoi sadaka, tufanye hivi. Kwa hiyo kama ndiyo swali ndiyo basi usikose vyote, hata saidia mtu kesho hakukumbuke kwa wema, yani kesho anahitaji jina lako katika watu wema, akiwataja katika watu walionisaidia, basi Hamisi alikuwepo. Yes.
Umeongea kitu kikubwa sana mzee baba.
Yes.
Kwa hiyo sema kuna watu wanasema pia kusaidiwa sio lazima. Yaani wanasema kwamba mtu ukiona anaweza kusaidia afaja kusaidia sio lazima. Yaani ni yeye kipendeleo chake akusaidia asikusaidie.
Yeah, watu hiyo ni sahihi kwa sababu hata wataalamu wa mambo wanasema kusaidia mtu sio lazima na kusaidiwa pia sio jukumu lako au ni amri au sheria kwamba lazima fulani asaidiwe, hapana.
Mm. Mm. Yeah.
Ila nimeisema hii sio kwangu, nimesema kwa mfano.
Mm.
Hii ni media 0 to 100 ni media inafanya vizuri na ina support vijana.
Mm.
Lakini usiishie tu hapo, kwa sababu mimi nisiwe mzungumzaji sana, lakini mimi nina mifano hai mingi. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi yangu, pale ninapoweza mtu huwa namshika. Saidia mtu ukiamini wewe unaishi siku moja tu. Ni sawa sawa mtu mwenye mali alafu kujilimbikizia mimali mingi ambayo haina maana, ukifo na acha.
Kweli.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kwa mfano tuzungumzie nani? Mfano tunaona leo Harmonize amemchukua Ibra amemweka pale, akachukua sio kina Killy Chidi, kina Angela akaweka pale. Hii alisaidia kwa uwezo wake. Diamond alimchukua D-Voice, akamchukua Mbosso, kina Zuchu, kina nani, tumeona kina Harmonize.
Rayvanny.
Leo yes, kina Rayvanny. Leo tunatolea mfano hai. Leo hata Diamond leo akianguka, Diamond leo ameanguka, wapo watu ambao watatoka watakimbia, na wengine yamkini hatuwajui, watakimbia, watampa kikombe cha maji Diamond kwa sababu aliwasaidia wakati wao wafanyaje hawana. Ndio leo sasa leo Harmonize kawasupport hawa watu, hata kama ndio binadamu huwa hakumbuki mema, binadamu tumeumbwa kusahau. Leo Chucks hata kila siku ukiwa unakula nyama, baada tu ya wiki au siku tatu utachoka, utasema mimi nishachoka kula nyama. Alikuwa ulikuwa unaitafuta. Ndio maana leo hata ukipata nafasi ya kukaa mtu yoyote duniani maarufu unamjua wewe, unatamani kumuona, ukakaa naye wiki hii utamchoka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Haijalishi hata kama utasaidia mtu atakulipa mabaya, lakini wewe wasaidie kwa sababu hujui naye atakuja kukuzika.
Mm. Kweli.
Yes.
Ah, noma.
Usijali, tuko pamoja. Yes, ndio hiyo, ndio nakwambia kweli. Watu wengi wanasahau na watu wengi wanahisi kwamba wakipata wamepata kwa nguvu zao, yaani kwamba mimi ndo fulani nimepata. Hapana, wewe, sisi tunakufa.
Mm.
Halafu hizi mali mfano labda kwa mfano siku hizi wasanii tumekuwa na wasanii wakipata hela wananunua magari, wananunua majumba makali, wanafanya hivi, wanafanya vile.
Mm.
Mwisho wa siku sisi tunaviacha tu, tukifa sisi hatuondoki hata na shilingi 100.
Mm.
Sasa kama umekuwa navyo zaidi, ya nini usisaidie wengine?
Kweli.
Yes, au kama unavyo vikubwa, kwa nini unajua kwa mfano acha nikupe story moja. Watu wengi binadamu alivyoumbwa huwa akipata anahisi ampata kwa nguvu zake.
Mm. Okay.
Yes, yani mtu anasema yes, anasema kwamba nguvu za Mungu.
Na sawa kwamba kuna nguvu ya Mungu nyuma yake.
Tena zaidi siku hizi wanatudanganya waganga wetu hawa.
Mm.
Akupa dawa uoge asubuhi na jioni, uoge kutwa mara tatu si mara mbili, ukinywa ukinywa si ukifanyaje ndio unafanikiwa.
Mm. Mm. Mm.
Na ukifanikiwa unahisi kweli, lakini hapana, kuna Mungu na hivi vyote sisi tutaviacha.
Mm.
Sisi tunaishi mara moja.
Mm.
Kwa hiyo pointi yangu kusema haya yote ilikuwa ni kwamba tengeneza huyu hadithi nzuri yenye kuendelea.
Safi, nakuelewa.
Yes.
Hivi Hamisi, kwenye kupita pita kwako huko katika sehemu ya mahusiano, ushawahi kudate na jimama? Na ilikuwaje?
Mimi sijai kudate na jimama. Sijai tena waogopa. Jamani.
Mhm.
Naogopa sana majimama.
Wanapenda sana vijana kama nyie kuwalea, kuwapa support kwenye muziki.
Inatokea mi ishawahi kutafutwa tu, kutafutwa hivi majimama. Ishawahi, lakini sijawahi kudate nao.
Wanakuulizia Hamisi.
Ila akitokea fresh tu.
Kwani sifa za majimama wakoje yanakuwaje? Sifa za majimama.
Majimama bwana wanaosema waliwahi kuwa nao wanasema ni mtu sio amekuzidi, sio umri, sio amekuzidi miaka, amekuzidi pesa na kila kitu.
Mm. Mm.
Lakini sio nzuri sana kwa sababu kijana unakuwa tegemezi. Kijana unapaswa sana kupambana katika umri huu kwa sababu baadaye wewe kuna watu pia watakuja kukutegemea. Kwa hiyo ukitegemea kila siku kupewa, kuna siku anayekupa naye atachoka kukupa.
Mm.
Kwa hiyo vijana wafanye kazi. Of course wapo, hata kuna baadhi ya wasanii wana hayo maisha.
Naelewa.
Yeah, wanalelewa, wanapewa pesa, wanafanyaje, wananunuliwa magari, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Lakini mi sioni kama ni nzuri sana kwa sababu mwisho wa siku anayekupa kuna siku naye atakuchoka. Fuata
Kama kuna watu, kuna wasanii ambao unaamudu unajua unaelewa, sio mbaya ukiwataja.
hamna, siwajui, lakini nasikia hizo story kwamba fulani anaelewa, fulani anaelewa.
Tukawajua. Eh. Mm.
Lakini haipendezi bwana.
Lakini una washikaji zako pia ambao wanaelewa.
Yes, wapo wengi washikaji zao wanaelewa.
Wao ukikaa nao stori zao zinakuwaje ni kuhusu majimama?
Story zao ni nzuri na ukiwa una akili ndogo wanakutamanisha hayo maisha.
Mm. Mm.
Ndio mimi na kweli unaona kabisa wanafanya hivi, wanafanyiwa hivi. Wewe kama una mafikirio madogo unatamani na wewe sasa nitafute mtu ambaye anilea, lakini siwashauri vijana wenzangu ambao wanatamani kuwa kama hao.
Mm. Mm.
Usipende kuelewa.
Mm.
Tafuta mwenyewe kwa sababu ukilelewa kuna vitu vibaya sana. Yeyote unamuona leo ana kitu, amini nyuma yake kuna mtu alisababisha awe na hicho kitu.
Mm.
Aidha awe mwanamke awe mwanaume. Bahati mbaya sana dada zetu au watu wa jinsia ya kike, mafanikio yao mara nyingi huwa yanasukumwa na watu wengine nyuma.
Mm.
Inawezekana mtu alimsomesha au ndio kusomesha na familia yake, labda alikuwa na bwana yake akamsupport kitu fulani. Sasa unapokuja haraka haraka unakutana mtu ana kila kitu, lazima uogope.
Mm.
Lazima uogope, usichukulie tu poa poa.
Mm.
Siku hizi mambo mengi vijana wanafanyiana huko, unakuta wanadhalilika kwenye mitandao ya kijamii.
Noma sana. Mimi huwa nakutana na hii comment watu wananiambia, "Ah, mwanangu nipe connections na nini na nini." Nikasema, "Ah, sio kweli." Hivi Hamisi, kwa upande wako muziki ni mgumu au mrahisi? Sababu kuna watu wako mtaani wanajua tu kwamba ukishatoa ngoma wewe ushakuwa star.
Mziki bwana, mziki ni mgumu Chucks. Mziki sio mrahisi, mziki ni mgumu tena mgumu sana.
Mhm.
Mziki watu wanaloga sana kaka.
Watu wanaloga sana.
Tunalogwa. Kwa nini maana sisi tuko hapa tunalogwa sana.
Wewe unaonyesha na kuroga.
Tunalogwa sana, yaani tunalogwa mpaka tunageuka dawa. Yaani tunalogwa sana.
Unaamini kuna haya mambo kwamba mtu anaweza kukuroga kukupiga kitu?
Amina, kwa nini siamini? Wakati sisi tunaaminishwa hata kwenye baadhi ya tunaona baadhi ya watu waliopita, kuna sio manabii, mitume nasikia walishalogwa pia.
Mm.
Sisi nani pia tusilogwe? Kwa hiyo kulogwa kupo na watu wanaloga mpaka vyuma. Yaani watu wanaloga wanapiga tu gitaa nyuzi zinakatika hapo hapo zote.
Mm. Wewe ushawahi kurogwa?
Mara nyingi sana. Katika wasanii ambao wanaongoza kulogwa, mimi nalogwa sana.
Ulijuaje kama hapa nimerogwa? Unarogwa sana?
Sana.
Hawa wasanii wanakuroga wasanii au washikaji?
Watu tofauti tofauti, wasanii wenzio, watu Sasa wanakuroga, wanadhania labda wewe ni bora kuliko wao, lakini kitu ambacho sio kweli, kwa sababu kila mtu ana riziki yake.
Sasa wanakuroga kwenye kitu gani? Mm.
Kila mtu ana wakati wake. Mimi narogwa sana, narogwa kiasi kwamba yani narogwa, kuna siku nyingine nikilala najikuta niko baharini.
Mm. Eh?
Narogwa, kuna siku nyingine najikuta niko utupu, sina nguo, niko barabarani.
Mm.
Kuna siku narogwa najikuta nipo uwanja wa mpira.
Haya matukio yote yanakuta wewe.
Kuna siku moja mimi nisharogwa nikajikuta niko Morogoro na nimelala Kigamboni. Nakwambia.
Ulimjua lakini huyo mtu alifanya hivyo?
Nitamjua wapi baba? Narogwa najikuta nipo Tanga.
Mm.
Wakati nimelala nyumbani najikuta nimerogwa, siku hiyo niko wapi?
Mm.
Niko barabarani kabisa, yani gari ananipigia honi ndo naamka.
Mm. Wakina nani ambao wanaongoza kuroga sana unahisi ni wasanii au wakina nani wanaongoza kukuroga wewe?
Sasa wanaroga sana, mimi ni wasanii wanaroga sana. Wananiroga sana. Wanaroga sana kipindi kiasi kwamba unaweza ukashangaa, nasema leo naenda 0 to 100 kufanya interview, najikuta kumbe naelekea sijui makumbusho.
Mm. Ha?
Kwani sina maana nimechelewa hata safari ya leo hii. Yaani mimi natoka nyumbani najua naenda kufanya interview, lakini nashangaa naenda njia kwenda Tabata Segerea.
Eh. Eh.
Sasa nashangaa, mtu mpaka kustua, mimi si Tabata Segerea ndo kufanya nini huku?
Mm. Mm.
Nasema mtume.
Ndio unashtuka sasa, mbona kwa siendi huku mimi?
Mimi kwa siendi huku kumbe. Maana mambo haya. Kwa watu wanaroga kaka.
Na wewe unawajibuje? Maana wanasema dawa ya moto ni moto.
Dawa moto ni moto, sio kila anakufanyia ubaya na umlipe ubaya. Mimi naangalia na waacha. Ndio maana nishasemaga watu, jamani, kama kuna waganga wazuri mtupe.
Mm. Eh.
Kama kuna waganga wazuri watu mfanyaje mtupe. Lakini mimi siamini sana katika hayo, isipokuwa namtegemea sana Mwenyezi Mungu.
Dulla Makabila ni mwanao sana.
Yes, ni brother, Dulla Makabila ni brother sana. Na.
Ana waganga wengi yule.
Kwa upande wake sasa Dulla Makabila ni brother, ni mtu ambaye napenda, anafanya muziki mzuri, ni msanii mkubwa. Kwa hiyo kama kwa upande wake kama mtu anafanya, si kwa upande wake sio mbaya, anajitetea yeye na nafsi yake.
Mm. Mm. Ishakuta umemshirikisha idea msanii mkubwa ukamwambia bana brother nataka kushirikisha kwenye hii ngoma. Alafu akaipenda akamwambia hii ngoma kali tutafanya. Alafu mwisho wa siku akakuta akafanya yeye sasa. Ishakuta hiyo?
Wengi wanakuwa hawajafanya, wengi nishakwambia hivyo, lakini ngoma kali tutafanya na isha tutafanya, tutafanya, tutafanya na wafanya.
Mm. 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 Lakini hakuna msanii ambaye ashawahi kumshirikisha kwenye jambo lako afu hiyo idea yako akaifanya kwenye ngoma yake.
Sijaona, mimi sijaona. Bado sijaona. Nadhani labda wakati, labda hawajaona idea hiyo kali zaidi nahisi.
Mwanamke ana nafasi gani kwenye maisha yako?
Mwanamke yupi sasa?
Mpenzi yani.
Mpenzi. Na mpenzi ana nafasi kubwa sana.
Mhm.
Ingawaje pia hana nafasi kubwa kivyo.
Mm.
Kwa sababu pia anaweza kuishi bila mpenzi.
Mm.
Mimi mapenzi sio sana.
Eh.
Mimi sijafanya mapenzi tangu 2021.
Eh?
Yes.
Hamisi ngoja. Sasa hivi tuko 2024.
Sijafanya mapenzi tangu 2021.
Hujafanya mapenzi toka ya 2021, na maana una miaka mitatu minne hujafanya mapenzi.
Kabisa. Na fresh tu.
Hujafanya kabisa yani.
Kabisa. Hala kusogea na mwanamke hivi.
Ah!
Sijawahi.
Hiyo inawezekana vipi?
Inawezekana kwa sababu maisha sikuamua, maisha ni kuchagua.
Mm.
Yes. Mimi mbona sinywi pombe na fresh tu, lakini kuna watu hawawezi kukaa bila kunywa pombe.
Swala la pombe inaweza ikavumilika kidogo, lakini kuna swala la mwanamke miaka mitatu.
Sasa kuna mtu anakuambia bora avumilie, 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 avumilie pombe au avumilie kitu fulani kuliko kitu fulani. Kila mtu ana kitu chake anachokiweza kuvumilia. Mimi naweza nikavumilia vitu vyote.
Kwa bora unywe pombe kuliko kufanya mapenzi.
Hamna kilichokuwa bora. Mimi naweza sijawahi kunywa pombe kwanza. Lakini pia mpaka leo nimeweza. Kwa hiyo hata naweza nikakaa bila kufanya mapenzi hata miaka 6 fresh tu.
Yeah.
Yeah.
Hii ni mwaka wa 3 au wa 4. Una mpango mpaka mwaka gani ndio ufanye mapenzi?
Mpaka nioe, mpaka nipate mtu wa kumuoa. Kwa sababu watu wengi nimeona wananichezea tu. Kwa mpaka nioe.
Watu wengi wanachezea uvulana wako.
Wananichezea tu sasa. Sasa kwa nini wanichezee kila sehemu?
Kwani ukiwa kwenye mapenzi ya Hamisi, unajua kabisa kama hapa nachezewa, hapa na enjoy.
Kuna mtu anajua kabisa hapa nachezewa.
Mm.
Kuna mtu mwingine anambia tuoane, anasema tusioane kwanza subiri. Sasa kama mtu gasi kunambembeleza tuoane yeye hataki. Sana kuchezea tu.
Mm. Wewe ni mwepesi sana kumwamini mtu.
Yes, inategemea na wakati wake. Mimi napenda sana kumwamini mtu.
Mm.
Sana, sana. Na mimi pia napenda kuwa na watu. Mimi napenda kuwa na marafiki wengi, kuwa na watu wengi, lakini wasio wapenzi sasa.
Mm. Mm. Wanasemaga marafiki ni wabaya sana, mwisho wa siku unageuka kuwa mbogo. Bora wanasema bora mchuzi wa mbuzi kuliko kumhifadhi binadamu, yani hivyo.
Kwamba bora mbuzi utamla mchuzi kuliko binadamu ana maudhi.
Mm. Mm.
Hapana, kila mtu ana tabia yake. Ndio marafiki zetu hao wanaturoga. Kwa unafikiri wanaturoga ni watu wanatoka mbali?
Mm.
Mtu ambaye hawezi kukuroga. Wanaturoga ndio marafiki zetu tunawaamini kila siku. Uenda sehemu unakuta basi unaona fulani bwana ndo anakutengeneza.
Mm.
Kwa hiyo unasamehe.
Rafiki na ndugu kwa upande wako nani ambaye anakudisappoint sana? Kuna vitu nimejifunza vingi sana kutoka kwako leo hii. Yaani kwa sababu umefunguka vitu fulani hivi vingi sana.
Shukrani sana. Asante. Asante sana.
Noma. Hivi Hamisi, tumalize na hili. Ni bora mtu aajiriwe au mtu asiajiriwe ajiajiri ili aendeshe maisha yake? Kipi bora kati ya hivi?
Hapo kuna ufafanuzi. Unajua kujiajiri kwanza kunatakiwa taaluma binafsi. Yaani mimi leo Hamisi ni mwimbaji, siwezi kwenda kufungua biashara ya nguo kama sijui kiundani. Lazima nijue hasara zake na faida zake. Lakini ikumbukwe kwamba siku zote ukiajiriwa wewe unatengenezwa kuwa mtumwa. Lazima ukubali hicho kitu. Kwa sababu hakuna bosi ambaye anataka wewe umpite kimaendeleo au akuone wewe juu zaidi yake yeye. Kwa hiyo wengi wao wanaoajiriwa au walioajiriwa, sio wote, ila wengi wanaishi kwenye system ambayo bosi ameipanga. Amka saa 12 kazini, ufike saa 12:30. Utamaliza kazi saa 9. Asubuhi utaingia tena saa 12:30. Ukiingia ofisini lazima usaini, ama ufanye hivi. Huo ni utumwa. Unaelewa vizuri? Maana yake umetengenezewa hiyo system, wewe ni mtumwa. Sawa? Maana yake sasa kama ni bora zaidi jiajiri wewe mwenyewe. Sasa wengi tunashindwa kujiajiri kwa sababu hatuna hivyo, hatuna ujuzi na hatuna elimu.
Ujuzi pia.
Na kama hatuna elimu, inabidi tukubali tuajiriwe hadi maisha yaende na familia zetu pia zipate kula. Ndio maana mimi Chucks nakupa hii hawa watu wanaonisikiza na kunitazama, 90% ya watu wote walioajiriwa, haijalishi kwenye kampuni, kwenye kiwanda, ofisini kwa mtu au nyumbani kwa mtu, wengi hawazipendi hizo kazi zao. Wengi wanaumia. Yaani mtu anakwambia mimi nafanya tu basi kwa sababu na familia, mimi nafanya tu kwa sababu kitu fulani. Wengi hawapendi kwa sababu ni utumwa. Lakini unapokuwa na kazi yako unaweza kujipangia, leo nitaenda kazini saa ngapi, ndio, lakini mpaka muda fulani nitafanya kitu fulani, nitafanya kitu fulani. Ndio maana wengi walioajiriwa usitegemee kuwa na maendeleo makubwa. Aidha wajiongeze, kaajiriwa lakini kafungua kibiashara chake sehemu fulani au kitu chake kitu fulani.
Pembeni.
Hivyo unaweza kupiga hatua. Lakini kila siku kama mwanafunzi, yani zamani ulikuwa unaamka shule saa 12 kwenda shule, na sasa hivi bado umeajiriwa unaenda shule saa 12. Wewe ni mtumwa.
Noma sana bana, mimi sio mtumwa. That's why nimeamua kujiajiri hapa kwenye Kumekucha TV, na hii ni segment ya 0 to 100. Kwa wale waajiri wenzangu nawaambia sio wote.
Japokuwa sio wote. Sasa watu wasije mtandaoni kwanza kunichamba, kuniambia sasa unajua. Nimesema huu ni mtazamo wangu. Sio lazima uamini. Yes, kwa sababu kuna watu pia wanaamini Ukristo na watu wanaamini Uislamu.
Kwa hiyo hutaki kuajiriwa kabisa.
Na mimi sasa inategemea. Unajua kuajiriwa mwanangu, kuajiriwa Chucks unakuwa mtumwa. Huna mamlaka wewe ya kufanya chochote. Yaani ili ufanye kitu fulani mpaka ukaombe kwa mtu, bosi, naomba kitu fulani, bosi naomba hivi.
Ruhusa nyingi.
Ruhusa nyingi, yani mpaka ujidanganye kwa mimi naumwa. Unajua vikao vingi.
Vikao vingi.
Ukiona tu simu yake au message, naomba njoo ofisini na tuje tuongee, pressure. Unaona vipi tena?
Nini tena kuongea huko?
Nini? Unaroga sana pia. Unaroga sana hadi nafasi yako.
Kwamba nikutana na boss tu asahau kila kitu.
Kasahau kila kitu. Unaroga sana hadi bosi akupende. Sijui mvuto. Yani.
Bana noma sana. Hebu tuache kuroga bana. Vipi bwana Joeli bana? Bana mimi Chucks Official nilikuwa na Hamis BSS, tumepiga story nyingi sana kwenye 0 to 100. Umejua jinsi gani ambavyo yeye ana feel kwenye upande wake na jinsi ambavyo amejipanga pia kwenye upande wa music na jinsi ambavyo ametoa ushauri kwa mabrother, saidieni watu. Haijalishi huyo mtu ambaye utamsaidia atakunenea yapi mabaya au mazuri. Wewe saidia, timiza jukumu lako. Pengine labda naye akishajipata naye atasaidia wengine na wengine atazidi kusaidiana hivyo hivyo, si ndio mzee wangu?
Yes.
Ilikuwa poa sana, nilikuwa na Hamis BSS, alikuja na meneja yake bana, akatulia akavaa miwani toka afika hajavua.
Omikane.
Ni hatari. Shukrani sana ndugu yangu kwa kuja.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.
0 to 100